Bwana, mikopo inazidi kuwamaliza walio wengi sana, maana bado anaendelea kupigia hatua mikopo licha ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumzia kuhusiana na mikopo ni kwa namna gani ambavyo imekuwa na faida kuhusiana na nchi yetu, kwa sababu kutumia pesa hiyo ambayo walipa kodi wanakuwa wanaitoa, basi hiyo pesa haiwezi kusaidia chochote kile. Lakini akazungumzia kwamba mkopo ambao ameupata kule Korea Kusini itakuwa unachukua miaka 40 kwa ajili ya kuweza kuulipa. Lakini siku ya juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akawa ametoa ufafanuzi kuhusiana na mikopo hii ambayo imekuwa ikiendelea kukopwa kupitia nchi ya Tanzania. Sasa hii leo kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Mdude Nyangali ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye ameandika hivi, anasema wiki ijayo nitaandika barua kwenda bunge la Senate USA, bunge la Ulaya, World Bank na wafadhili wengine wa nchi hii. Katika barua hiyo nitawataka wasitishe misaada na mikopo kwa serikali ya Samia kwa sababu wanataka kufunga Twitter kukwepa ukosaji wa wananchi dhidi ya serikali. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika Mdude mara baada ya kuona kwamba mikopo imekuwa ni mingi, lakini pia wanahitaji kuweza kufunga hii Twitter ambayo asilimia kubwa ya walio wengi wanaweza kuona kwamba inachangia kwa asilimia kubwa kwa vijana kwa ajili ya kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini pia kutoa taarifa zao, kutoa biashara, kufanya kila kitu ambacho wanatamani kuweza kukiona. Mtu wa kwanza ambaye ametoa maoni ama ujumbe mfupi anasema unaandika barua kama nani, hasa ufafanuzi kidogo. Mtu mwingine anasema unajua Kiingereza au hiyo barua utaiandika kwa Kiswahili. Mwingine anasema mimi najua unaweza sema kuna watu watakubeza hicho unachotaka kufanya, wahandisi wanakwenda huko. Mwingine anasema anaitaka hayo ni ndugu Muhammad wala sio serikali, hatua waichukulie wao wenyewe. Mwingine anasema je, kutuma barua hiyo kutakuwa na gharama zozote? Kama zitakuwepo itakuwa sehemu ya mchango katika hizo gharama. Mtu mwingine akasema kwamba moja kati ya mawazo 10 bora ya Mdude. Mwingine anasema ni kwa shilingi 10,000 tu utapata barua hiyo ili uweze kuhakikisha kila mmoja wapo anaweza kuituma. Mwingine anasema ila watu wanasumbuka na vitu vidogo sana. Sasa Twitter inakosa gani mpaka ifungwe? Mwingine anasema wewe unaandika barua kama nani? Lakini watu wengine wanasema andika hadi Yesu aweze kurudi kwa sababu imekuwa ni changamoto sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao bado wanaendelea kutoa maoni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Twitter inahitajika kuweza kufungwa. Na ikumbuke kwamba askofu mkubwa hapa Tanzania ama mchungaji mkubwa hapa Tanzania Boniface Mwamposa ameweza kusema basi ataweza kufunga mwezi mmoja kwa ajili ya maombi. Ikifika mwezi wa 8 Twitter iweze kufungwa. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuweka hapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.